Wapendwa, ninasikitika moyoni mwangu kutangaza tanzia. Tumepata msiba jana, msiba mgumu sana kwenye moyo wangu, na nimehuzunika moyoni mwangu kwa ajili ya msiba huu ambao kwa kweli umegusa sana moyo wangu wa kichungaji. Tuna kijana ambaye anaabudu hapa, lakini pia ni mwimbaji wa kwaya ya Uamsho ya usharika wetu, anaitwa Yusuph Deus. Yeye amekuwa mtumishi kwenye madhabahu hii kama mwimbaji wa kwaya ya Uamsho, lakini mwanzoni mwa wiki wa mwezi huu wa 12 lilitokea jambo gumu kwenye maisha yake. Nilipigiwa simu na wazee wa kanisa na viongozi wa jumuiya anakoshiriki kwamba Yusufu haonekani nyumbani na akawa ametoweka. Kimsingi hata nilitoa ushuhuda wake tarehe 25 wakati wa mahubiri, na tukamtafuta, akatafutwa, wakaripoti polisi, hakupatikana ndani ya wiki moja. Baadaye wiki ya pili aliokotwa hapo kwenye jengo la sayansi hapa jirani yetu tu, tarehe 18 au 17 hivi mwezi wa 12 ndio aliokotwa pale, na nikamuita kuongea naye, akaletwa hapa ofisini akiwa na maumivu. Nikamuuliza ni kitu gani kilitokea. Akasema awali yeye anafanya biashara ya chipsi kwenye kibanda kilichoko jirani na jengo la makao makuu ya Tigo hapo, na amekuwa akifanya biashara sana. Kwa hiyo kuna watu walimjia wamevaa kama vibarakashia kama wapemba fulani, akamuuliza, tuambie unapata wapi dawa ya mganga ambaye amekupa uchawi wa kuuza chips kiasi hicho, tunataka utupeleke kwa huyo mganga. Hiyo ndio sentensi ambayo wale watu walimuuliza. Kwa mujibu wa maelezo yake akaniambia, yeye akamwambia, mimi sina mganga, lakini mimi kila kitu naombewa kanisani. Kama ningeulizwa mganga ningesema mchungaji wangu, Mchungaji Kimaro ndio mganga wangu. Kama mnataka niwapeleke kanisani. Kaambia dogo, tuko serious, utuonyeshe unapata wapi mchawi wa kuuza chips namna hiyo. Wakaondoka, wakarudi mara ya pili, akamwambia lakini kama unatubishia. Siku inayofuata tena walirudi, na baada ya hapo walikuja kumvizia akiwa ametoka kwenye mauzo yake ya chips. Ni kweli anafanya biashara. Alikuja ofisini kwangu wakati ule alipochukua mkopo, nikamuombea. Nimekuwa mchungaji wa ujasiriamali na kufundisha religious economy na kuwalea vijana. Ni miongoni mwa vijana ambao nimewalea hapa kiroho na kiuchumi. Kwa hiyo aliondoka hapa anasema akiwa anakwenda kulipa maeneo anakochukua mayai, kuku na vitu vingine, na alikuwa na 1,700,000, ni mauzo ya siku hiyo yote. Walikuja watu wakamteka haraka, wakamtupa kwenye gari ya Noah na wakaondoka naye. Na huyo kijana alisafirishwa siku mbili, gari inaingia Sheli, inaweka mafuta, inatoka, inaingia kituo cha mafuta, inaweka mafuta, inatoka. 2 days walikuwa wamemweka chini ya siti. Kwa hiyo hakujua alikokuwa anaenda, lakini alipokuwa anaangalia saa yake na simu yake ni smartphone, walimnyang'anya wakaenda naye. Lakini kwa muda wote walikuwa wanampa mikate pamoja na maji na soda. Na nilizungumza tarehe 25 ya kwamba walikuwa wamekusudia kumua na wakawa wanawasiliana na Dar es Salaam, na shida ni kibanda cha chipsi, kwamba kuna mtu anakitaka hicho kibanda cha chipsi kwa sababu kina mauzo makubwa ya biashara. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba walikaa naye almost 1 week wakiwa wanawasiliana na Dar es Salaam ili yule aliyewatuma awalipe fedha kwa maelezo ya Yusufu. Lakini ukatokea ubishani wa fedha. Kwa hiyo baadaye wale wa jamaa wakataka kumua, lakini mmoja akasimama akasema, mnamuulia nini na sisi tuna hela zake na hakuna haja gani ya kumuua na bado hatujalipwa hela. Wakamrudisha. Kwa hiyo yule jamaa akasimama akamrudisha. Aliugua huko porini akaumwa na jino, lakini mmoja wao hao wahalifu alikwenda kumnunulia dawa na akamsaidia mpaka akapona na akamrudisha mpaka hapa, akamtetea akamrudisha hapa. Alifundisha juzi juu ya Dream Defender, akamrudisha hapa, wakamtupa hapo sayansi, akamwambia ondoka zako, wakamrudishia na simu yake akaondoka. Nilimuita ofisini, nilizungumza naye.
Na baada ya hapo akaniambia nimechukua mkopo milioni 2, nadaiwa marejesho na hela zote zimechukuliwa, na mchungaji nafanyaje? Na mimi ni mchungaji wa kulea vijana. Kwa hiyo kile ambacho nilikifanya ni kuongea na baraza langu la wazee ili niweze kumtafutia ruzuku ya yeye kurudi kwenye biashara. Na tarehe 20 kama mnavyoweza kuona hiyo picha hapa, tarehe 20 mwezi wa 12 mnaniona mimi na huyo kijana ninamkabidhi 1,500,000 kwa ajili ya kurudi kwenye biashara kwenye hicho kibanda, na kijana mwenyewe ni kama anavyoonekana pale. Nafikiri uache hiyo picha hapo kwa muda. Na huyu kijana nikampa hizo fedha akarudi kwenye biashara. Christmas akafanya biashara sana, na mara ya mwisho niliwasiliana naye juzi usiku kwenye saa 2 za usiku, akiniambia mchungaji, nimefanya biashara, Mungu amenibariki na nategemea kuleta sadaka yangu, na hata meseji yake iko kwenye simu yangu. Kwa masikitiko, jana asubuhi ana mwili wake unapatikana umening'inizwa kwenye kile kibanda cha chipsi, pale pale kwenye kile kibanda cha chipsi ameuawa. Na nilipomuuliza mke wake ananiambia aliondoka nyumbani saa 4 za usiku anakwenda kununua luku, iliisha ghafla, anakwenda siku kununua luku, na alipokuwa anatoka nje hakurudi tena. Badala yake amekutwa mwili wake umening'inizwa kwenye kile kibanda cha chipsi. Wapendwa mabibi na mabwana na watu wote mnaonisikiliza, moyo wangu umepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, makubwa sana sana sana. Ninajua ya kwamba haki ina nguvu kuliko udhalimu. Ninajua kwa hakika haki ya Danieli haikufichwa na fitina ya Wababiloni. Najua kwa hakika ya kwamba haki ina nguvu ya kuzima moto ulioongezwa mara 7. Najua kwa hakika haki ina nguvu. Na moto ulioongezwa mara 7 wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego haukuweza kuzima haki ya Mungu. Haki ya Mungu ina nguvu. Na mimi kama mchungaji na kuhani ninayesimama kwenye madhabahu hii kulea, unaweza kuona moyo wangu una uchungu kiasi gani. Kijana ambaye hata nimemwezesha kwa ruzuku mnayoona pale, ili aende akajitahidi na maisha, lakini mtu mwingine ananyosha mikono yake juu yao. Siwezi kuingilia upelelezi wa jeshi la polisi. Najua kazi ya polisi, wanaendelea kupeleleza chanzo cha kifo hiki hakijulikani mpaka sasa. Lakini nalolijua ni jambo moja tu. Yesu Kristo alisema lolote litakalofanyika kwa siri Mungu ataliweka peupe. Na mimi nataka kutangaza kwenye madhabahu hii, Mungu ataliweka peupe jambo hilo. Nobody knows, only God knows. Lakini haki ya Mungu itasimama na haitazuiliwa na hila ya mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke. Yusuph Deus amezaliwa tarehe 14 Februari 1994, ana umri wa miaka 26 tu. Kwa hiyo ni kijana mdogo mno. Ana watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni wa kike, ana miaka 3, na mtoto wa pili ni wa kiume, ana mwaka 1. Mama yake alikuja na huyo mtoto hapa jana kwenye hii madhabahu. Ana watoto wawili, na huyo mmoja ni mdogo kabisa na mwaka 1, ambaye anawaacha watoto kuwa yatima na kubaki kuwa tegemezi, hawatakuwa na baba. Yusufu ni Msukuma wa Shinyanga, kijana mjasiri ya mali, mwenye kujituma na mwenye kumtumikia Mungu kama mwimbaji wa kwaya ya Uamsho. Kweli nimesikitika sana. Ni msiba ambao umegusa moyo wangu sana mno mno. Tangu jana asubuhi moyo wangu umejisikia kupata msongo mkubwa sana. Kwa hiyo natumia fursa hii kwanza kabisa kuwapa pole wanafamilia wote, ndugu zake walioko hapa na wale walioko Shinyanga, lakini kuwapa pole kwa ya Uamsho na jumuiya anakotusali ndugu yetu Yusufu. Natoa pole kwa usharika wote na jumuiya yote ya Kijitonyama. Lakini pia ninajua kwa hakika ya kwamba msiba huu kwa hali ya maisha, mimi nimekuwa nikilea vijana na hasa wale ambao ni maskini, na yeye ni miongoni mwao, na kwa kweli hawana uwezo. Kwa hiyo msiba huu tunapaswa kuubeba sisi ili kumsafirisha kumpeleka Shinyanga kwa ajili ya mazishi na maziko huko nyumbani kwao.
Natumia fursa hii kuita dunia nzima na watu wote wenye mapenzi mema, waliojawa na moyo wa huruma na wenye kupenda kumtumikia Mungu na kugusa maisha ya wanyonge, kutoa rambirambi ili niweze kumpeleka huyo kijana kwenda kumzika. Mimi ndio baba yake na mama yake hapa mjini, na tumependekeza namba ya simu ya kupeleka rambirambi ya Engineer Charles Mwalongo. Engineer Charles Mwalongo, yeye ni mlezi wetu wa vijana katika usharika wetu wa Kijitonyama, ni mzee wa kanisa, na simu yake iko pale, ni ya Tigo, na unaweza ukatuma kwenye hiyo namba rambirambi. Na jina litakalotokea ni Charles Mwalongo, na simu yake ni 0713 248 364. Tafadhali unaweza kutoa rambirambi kupitia namba ya simu ile pale, na jina litakalotokea ni Charles Mwalongo. Tutakusanya hizo rambirambi ili tuweze kupata nafasi na uwezo wa kumsafirisha kumrudisha nyumbani kwao kwa ajili ya ibada ya mazishi. Hizi ndio kazi za kichungaji, na moyo wangu kama baba katika usharika huu, lakini kama mchungaji naelea vijana, nimesikitika kwa maana Yusufu alikuwa anaenda kwa kasi kubwa sana. Alikuwa anaweza kufanya biashara ya kuuza chipsi, yani kwa siku moja anaweza kuuza chipsi mpaka za milioni 2. Can you imagine? Baada ya mwaka mmoja angekuwa wapi? Lakini tumefikia hapo kugombania kibanda cha chipsi kiasi cha kutoa roho ya mtu. Mimi siwezi kuzungumza zaidi, lakini nataka niseme tu wazi kwamba Mungu mwenye haki atasimama katika haki yake, na Mungu atasimama katika haki yake. Ile haki ya Danieli isiyozimwa, ile haki ya Yusufu isiyoharibiwa na hila ya mke wa Potifa, ile haki iliyozima moto uliowaka mara saba, ile haki ya Shadrach, Meshach na Abednego, ile haki ya Esther na Mordekai na Wayahudi wote, ile haki ya Waebrania wakiwa Misri, ile haki iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu kinyume cha vikao vya wazi na vikao vya siri vya makuhani, ile haki iliyolitetea kanisa likabaki mpaka leo, hiyo haki itasimama hata sasa katika maisha yetu. Maana Biblia inasema katika Zaburi, Biblia inasema maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki,